Vitakatifu Yohana sura ya 20 mstari wa 24 29, Kristo alimwambia Thomas kwamba heri ambao wakuona na wamesadiki. Sasa tunapokwenda hapa kung'ang'ania kuona hiyo hati, tunashukuru Mungu imepatikana, lakini uhalali wa muungano, ndugu zangu, sio lazima niwe mwanasheria, na mimi si mwanasheria, ni mchumi. Uhalali ni kwamba umekuwepo miaka 50. Hiyo peke yake inatosha kuhalalisha. Sheria yetu ya ndoa ya mwaka 72, mimi ni mwanakati akina mama, sheria ile sheria ilitukomboa sisi. Ukikaa na mwanamke kama una pingamizi jingine miaka 2, hakuna haja ya makaratasi, huyo ni mke wako. Hiyo ndiyo hali halisi. Kwa hiyo mimi nafikia swala la uhalali. Swala la uhalali, Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani tuliangalie. Na mwisho kabisa, nimefanya kazi sana na wazungu huko Umoja wa Mataifa. Ni halali pia kwa heshima yetu wale waasisi wetu waliounda ule muungano, kwa heshima yao peke yake tunalilia uhalali wa Tanganyika, tunahoji uhalali wa Tanzania. Tanganyika ilihalalishwa na nani? Walikutana akina nani kusema kwamba sasa, nilikuwa nazungumza Mheshimiwa Makaidi rafiki yangu, nikasema we Makua, mimi Muhaya, wale wazee walikutana kikao gani? Ulikuwa ni mbuyu gani wakakubaliana kwamba tuwe Tanganyika? Kwa hiyo nataka kusema kwamba sisi wenyewe tujiheshimu. Sisi ambao tumefanya kazi na watu hawa, huwa wanasema Africans, why do you always emphasize your differences? Kwa nini sisi tunang'ang'ania kila saa kutafuta tofauti? Kama ni dini unakuta tunashikana mashati, kama ni ukabila, yani kwa nini tusitafute vitu vinavyotuunganisha? Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba zoezi hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, zoezi hili liwe ni zoezi la sisi kushawishiana, kupeana taarifa, kupeana habari kusudi tuweze kupata mwafaka. Na mimi naamini kwamba mwafaka utapatikana kwa sababu kuna hisia potofu. Amezungumza hapo mzungumzaji akasema kwamba Zanzibar, kuna wengine wanafikiria kwamba Zanzibar imebanwa maendeleo yake. Akazungumza mtu kama ingekuwa huru ingekuwa imeshakuwa Hong Kong.
Muda mheshimiwa. Muda mheshimiwa.
Mbona Mheshimiwa Mwenyekiti, namalizia, mbona haijawa? Mbona Komoro wana hali gani? Komoro wameungana na nani? Mbona hawajawa Hong Kong? Yani, kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, lakini kwa sababu muda ni mfupi nitawakilisha pia mchango wangu kwa maandishi. Asante sana.
Asante Profesa. Naomba sasa nimwite Mheshimiwa Ismail Rage.
Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti, awali ya yote kwanza ni kushukuru. Jana nilipata bahati ya kuwa Tabora, nikakutana na wawakilishi wa kata 25 wa manispaa ya Tabora ambao walinieleza kwamba wanafuatilia majadiliano haya tunayoyafanya ndani ya bunge letu. Mheshimiwa, walinisihi na mimi napenda kutamka hadharani kabisa hapa kwamba wamenituma niseme wanataka wao serikali mbili na si vinginevyo. Mheshimiwa, nataka niwakumbushe watu ambao hawaelewi. Wanapenda kusema kwamba sisi tunatumia uwingi wetu humu ndani ya bunge. Si kweli hata kidogo. Sisi ndio wawakilishi halali wa Watanzania, ndio wametuamini. Na ukitaka kuamini kwamba Watanzania wanatuamini, angalia yaliyotokea Kalenga, angalia yaliyotokea Chalinze, angalia yaliyotokea kwenye kata Chopa tatu, kata tatu. Mheshimiwa, hapa wako Waswahili wengi. Haya mlioyaona ni basharafu. Tunawangojea kwenye serikali za mitaa Tuwakung'ute vizuri sana. Mheshimiwa, kuna mdogo wangu hapa alikuwa anaongea watu ni wa CCM vigeugeu. Mimi nadhani hana kumbukumbu, mimi namsamehe kwa sababu umri wake ni mdogo. Mwaka 1984 mimi nilikuwa naishi hapa Dodoma. Kuna kiongozi mmoja mkubwa sana kule Zanzibar, alikuwa na cheo cha ukatibu wa neki wa uchumi. Wakati wa hali ya hewa, wanasema hali ya hewa ilikuwa chafu, yule mheshimiwa alikuwa anadai na kutaka kulia, namuomba marehemu Mwalimu, Mwalimu naomba unilinde, rais wetu wa Zanzibar anataka kuua muungano wa Tanzania. Lakini huyu mtu namheshimu kwa sababu ni kiongozi wangu wa serikali ya Zanzibar. CCM waungwana sisi huwa hatufanyi vurugu za namna hii, anajijua mwenyewe. Lakini huyu mtu kwa kuonesha kwamba yeye ni kigeugeu, ndiye aliyeiba nyaraka kwa rais wake akamkabidhi mwenyekiti wa chama kwamba huyu anataka kuleta vurugu ya kuvunja muungano, akisema anadai anataka serikali tatu, lakini bila haya, bila kuwa na uso wa soni, juzi juzi kaenda kaongea kwenye hadhara ya watu, anasema anataka serikali tatu yeye. Sasa nani kigeugeu hapa? Waingereza wanasema history repeats by itself, historia huwa inajirudia. Dada yangu hapa profesa ameeleza vizuri sana. Kwa wale ambao hawaelewi, tutawakumbusha historia. Katika mwaka wa 1884 na ushe huko, kulikuwa hakuna nchi inayoitwa Tanganyika. Kulikuwa na nchi inaitwa Dutch Ost Africa, kwa Kiingereza ni East Africa. Makao yake makuu yalikuwa Tabora. Burundi na Rwanda ilikuwa ni sehemu yake. Lakini wakoloni baada ya vita ya kwanza waliposhinda, wakatoa wao jina la Tanganyika Territory, bustani ya maraha. Baada ya uhuru mwaka 61, nchi yetu bado Malkia Elizabeth ndio alikuwa kiongozi wa nchi na dokta alikuwa rais wetu wakati huo alikuwa waziri mkuu. Lakini tulipopata jamhuri, jina la Tanganyika lilikuweko kwa muda wa miezi 14. Tulipoungana na Zanzibar, mapinduzi ya Zanzibar tarehe 12 Januari na muungano wetu tarehe 26, ni miezi miwili na nusu tu baada ya mapinduzi halali. Sasa huyu anayekuja kusema Zanzibar ilikuwa inaonewa, anajuaje katika miezi miwili na nusu ilikuwa na raha gani au tabu gani? Tanganyika ya miezi 14 ilikuwa Tanganyika ya aina gani? Hivi hauoni haya jina ambalo limetolewa na Watanzania wenyewe? Ndugu makamu wa mwenyekiti, inashangaza sana. Hakuna kitu kizuri kama kufata utaratibu. Msomi aliyebobea, bahati nzuri ni Mzanzibari huyu, Profesa Shivji, amesema hivi, naomba ni
Dakika 3 Mheshimiwa.
la kushukuru. Ukweli ni kwamba mking'ang'ania Utanganyika wenu ambao wala hamjui kama mtakuwa mnavunja taifa, Mtakuwa mnatumikia maslahi na matakwa ya mabeberu na wanasiasa wachache wenye uchu wa madaraka, na Utanganyika wenu hautadumu kwa sababu mtaanza kudai sasa Jamhuri ya Makonde, Jamhuri ya Wasukuma, mtakuwa vipande vipande. Hivi sio vitisho. Kuna mifano hai mbele yetu. Somalia imesambaratika, Libya imesambaratika, Sudani imesambaratika, Afrika ya Kati imesambaratika, Afghanistan imesambaratika, Pakistani Allahu ya'lam, Syria, Iraq na nchi nyingi. Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti, leo hii watu wanaanza kuhoji hati iliyosainiwa na Baba wa Taifa na marehemu Mzee Karume. Utakuja kushangaa kesho mkiwapa hiyo hati, watakuja tena kuuliza tunaomba hati ya muungano wa Pemba na Unguja. Kwa hiyo hata takwimu
Malizia Mheshimiwa, muda umekwisha.
Kwa hiyo mwenyekiti, kwa kumalizia, napenda kuwasihi wa Tanzania, hakuna mtu yoyote mwenye akili timamu anaweza akaonja sumu. Sumu huwa haionjwi hata siku moja. Na wasihi wajumbe wenzangu wote, tutakapokuwa tunachangia hapa, tujihadhari na lugha zetu ili tusitumie lugha ambazo zinawafedhehesha viongozi wetu waliostaafu wa kitaifa. Asante sana mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa. Waheshimiwa, naomba sasa nimwite Mheshimiwa Idrisa Mustafa.
Nakushukuru mwenyekiti na mimi kwa kunipa nafasi hii katika kuchangia mjadala wa jumla wa suala lililopo mbele yetu ya rasimu hii ya katiba. Mimi mwenyekiti, kwanza niende moja kwa moja kwenye yale mapendekezo ya kamati yangu namba 6 ambayo tulichangia wajumbe walio wengi na kuyaongezea msumari kwamba hayo yaendelee kuwemo na kuwaomba wajumbe kwamba waendelee kuyasaidia yawemo katika katiba yetu mpya. Na hii mwenyekiti, nimesema hivi kwa sababu mimi ni miongoni katika wajumbe wanaotoka Zanzibar na ni Mzanzibari halisi, na naamini kwamba zipo kero ambazo zimezungumzwa kwa muda mrefu. Sasa kuna ibara ambazo tulisaidia kuona kama watu ambao tunatoka katika taasisi mbalimbali, basi zisaidie katika kuona kuitengenezea Zanzibar mustakabali mzuri ili iwe katika hatima njema na kuona kwamba haimezwi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara hiyo mwenyekiti ni ibara ya 8 mabano 1 mabano 3 ya kamati hiyo ya walio wengi, ibara ya 62 na 65 na ibara nyingine ambazo tutazileta Mheshimiwa Mwenyekiti kwenye shadow of amendment katika kuona kwamba Zanzibar nayo inawiana kimapato katika kuondoa kero za muungano, inawiana Zanzibar na upande mwingine wa Jamhuri ya Muungano ili Watanzania wote wawe kwenye same level. Nilikuwa nimeomba niyaseme hayo mwenyekiti, kwanza kuonesha kwamba na mimi ni mmoja katika waumini wanaoamini kwamba kero zipo na zinaweza kutatuliwa. Lakini pia naomba mwenyekiti nichukue fursa hii haraka haraka nimnukuu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye kwa sasa ndiye kiongozi bora wa Afrika. Alipotuhutubia katika bunge alisema kile ambacho wajumbe mtaona kinastahili kuboreshwa au kurekebishwa au kufutwa. Narudia mwenyekiti, kile ambacho wajumbe mtaona kinastahili kuboreshwa au kurekebishwa au kufutwa, msisite kufanya hivyo ili Watanzania wapate katiba iliyo bora. Msipofanya, niishie hapo mwenyekiti, ili nipate mengi ya kusema. Mwenyekiti, mimi mpaka nakuja hapa bungeni kwa kweli nilikuwa na kusema serikali ngapi, serikali ngapi, lakini nikiwa na mimi natoka miongoni mwa watu katika jamii ya watu ambao wamepita kwenye taaluma mbalimbali, kwa kweli nashawishika sana na wasomi wenzangu wanaponiconvince vitu ambavyo navihisi kwamba hivi vitu ni researchable. Kwa kweli mwenyekiti, nimefika hapa nikiona wanasiasa kwa muda mrefu wanaangalia, wanavutana na hoja mbalimbali za namna ya serikali mbili, serikali tatu, serikali moja, serikali nne. Lakini nimepata kigugumizi mwenyekiti, baada ya kuona kwamba yule aliyetuletea rasimu ya mfumo ambao ameupendekeza anapingana na maandishi yake ambayo ameyatoa tarehe 26 Oktoba 2011. Napenda ninukuu juu. Tusidanganye kutaka serikali tatu ni kuvunja muungano. Huyo ni Mheshimiwa Jaji Warioba. Lakini mwingine ni Profesa Shivji, na yeye alisema maneno mengi sitaki niyaseme. Lakini mtu ambaye tunamheshimu sana kwenye taifa hili na ni mtu ambaye anaisaidia Tanzania kuleta uchumi na mambo ya msingi katika nchi yetu, leo wakati anachangia hapa anakwenda kinyume na kauli ambazo na article zake ambazo anazitoa. Changamoto za mfumo wa serikali tatu kugharamia serikali ya muungano, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Sasa mwenyekiti, mimi kidogo napata hofu, na napata hofu kwa sababu sijui nishike wapi. Sasa hivi naanza kuona kwamba kumbe hapa tunacheza na siasa zaidi kuliko Watanzania walio wengi na wanachokihitaji. Mwenyekiti, leo asubuhi hapa nilikuwa makini sana msikiliza Mheshimiwa Tundu Lissu. Alikuwa anazungumza kwa jazba, nguvu, hasira, na aliyokuwa akiyasema kwamba watumishi wote, na nukuu maneno yake, watumishi wote wa Tanganyika wamefanywa kuwa Watanzania, nembo ya Tanganyika kuwa ya Tanzania. Na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pia naye aliandika dikrii zake za kulazimisha, alitumia hiyo lugha. Sasa swali langu nataka kuuliza, ikiwa ni hivyo ndivyo anavyosema yeye na ndivyo anavyoamini, je, haoni kuwa kulazimisha mfumo wa serikali tatu kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania si kuendeleza kile kile cha Wazanzibari kuwalazimisha kitu ambacho hakuchagua? Si maneno yangu mwenyekiti, si maneno yangu. Takwimu hii ya Mheshimiwa Jaji Warioba na kamati yake, ukifungua ukurasa 67, napenda niseme, napenda ninukuu, anasema kwamba kwa muundo wa serikali tukiangalia statistic ambazo ameziweka yeye mwenyewe, Zanzibar tukitizama mfumo wa serikali tatu ni 5% ya Wazanzibari. Na Zanzibar ukweli ni kwamba sisi hatukutaka serikali tatu. Sasa mimi nachopata mashaka mwenyekiti, kwamba ni kiini macho anachotufanyia Mheshimiwa Tundu Lissu, anachotushauri kwamba anataka tuwe vigeugeu kwa upande mwingine. Mwenyekiti, kuendelea Wazanzibari kuwa waliotaka serikali za kule ni serikali ya mkataba na serikali mbili. Kama
Mheshimiwa, dakika 3.
Kama mwenyekiti alitaka kwamba aone kuna fair ndani ya Jamhuri ya Muungano, tusingeletewa kwenye rasimu na asiweze kubariki kwamba serikali tatu kwa sababu hazina uwiano mzuri ndani ya Jamhuri ya Muungano. Lakini mwenyekiti, nataka nije kwenye kuna mheshimiwa mmoja hapa, sisi watu wa hesabu kidogo. Jana wakati anafanya takwimu, Mheshimiwa Mbatia, nimpeleke shule kidogo. Kuna formula nyepesi sana mwenyekiti, tunaweza tukaitumia. Just useme tu, if sample size is equal to 100, je, present sample inakuwaje? Just unafanya cross multiplication, haihitaji kutumia akili. Maana yake nini? Hii ni kusema kwamba mwenyekiti, kuna vitu ambavyo tusitumie nguvu kubwa kuwaonesha wananchi kama vile tuna mapenzi ya kweli wakati tunawasaliti wananchi. Lakini mwenyekiti, nimalizie kwa kusema nimesikitika sana mwenyekiti, mheshimiwa rafiki yangu hapa Mheshimiwa Jussa tayari ameshaanza kuonekana kama si raia vizuri, lakini tusifike huko. Mheshimiwa mwenyekiti, ninachotaka niseme, rafiki yangu Jussa wakati anainuka hapa alisema kwamba inaonekana kama vile watu wana vigeugeu. Rafiki yangu Mheshimiwa Jussa, tumetoka Zanzibar. Wazanzibari hatuna msimamo wa serikali tatu. Unapofanya hivi unatusaliti Wazanzibari, kwa sababu Wazanzibari walio wengi walitaka mkataba na serikali mbili. Sasa unapokuja na hili inaonekana na wewe umeufyata hapa, umeufyata hapa.
Mheshimiwa, muda umekwisha.
Na mwenyekiti, naomba nimalizie mwenyekiti kwa neno la mwisho.
Muda umekwisha.
Mwenyekiti, neno la mwisho niseme, leo imefika pahali kuna kiongozi wangu mmoja anadai hati hapa, Mheshimiwa Mnyika anasema tusiendelee mpaka tuweke hati. Kwa umri wake yeye na wangu mimi, hivi hivi unadai cheti cha kuzaliwa cha babako ili ukiweje?
Asante Mheshimiwa.
Ili kiweje? Leo nafikiri mwenyekiti imefika mwisho.
Asante, muda umekwisha.
Kama hati ya muungano imeonekana, nafikiri sasa visingizio sasa visitafutwe vingine.
Mheshimiwa, muda umekwisha.
Tuendeni tukawatafutie katiba nzuri wa Tanzania, Watanzania waje na maslahi yao. Kuna wanyonge wengi, mayatima wengi wapo ndani ya Jamhuri ya Muungano, wanahitaji misaada yetu na mawazo yetu yaliyo mazuri.
Asante.
Nakushukuru mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa. Waheshimiwa, tuko nyuma ya muda. Naomba sasa nimwite Mheshimiwa Machano Othman Said.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote naomba nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa vile tunachangia kwa dakika 10, nianze kusema kwa jumla kwamba mimi naunga mkono mawazo ya wengi wa grupu namba 4 ambayo yalisomwa jana na Mheshimiwa Kigwangalla. Kwa sura ya kwanza ipo katika ukurasa wa 45 mpaka 58 kwa sura ya pili, lakini sura ya kwanza ilikuwa ukurasa 38 mpaka 44. Kwa hivyo mawazo yale ya 38, 44 na 45 mpaka 58 na mimi naunga mkono kwa 100% ambayo yanazungumzia uwepo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenye mfumo wa serikali mbili: serikali ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Baada ya hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba na mimi kidogo nizungumzie takwimu. Mheshimiwa, tumeelezwa sana hapa kwamba Tuende kwenye serikali tatu kwa sababu wananchi wamesema hivyo. Lakini ukiangalia takwimu za mzee Warioba na watu wake waliozungumzia muungano kwa upande wa Zanzibar kwa mikoa ni kama ifuatavyo. Kusini Pemba waliozungumzia muungano ni 5909. Kaskazini Pemba waliozungumzia muungano ni 16,282. Kusini Unguja ni watu 2987. Kaskazini Unguja ni watu 3,018. Na mjini Magharibi mkoa wenye watu 593,000 waliozungumza ni 9684. Sasa hapa mheshimiwa, dalili za uchakachuaji zipo. Haiwezekani hata siku moja mkoa watu 200,000 wazungumze watu 16,000 na mkoa 500,000 wazungumze watu 9,000. Lakini kwa mazingira yaliyofanyika Zanzibar inawezekana, maana watu walikuwa wakichukuliwa kwa maroli kwenda kutoa maoni, kwa hivyo hakukuwa na fair play. Sasa hizi mimi naomba ndugu zangu tusizungumze kwamba wananchi walitaka serikali tatu, hawakutaka, isipokuwa walilazimishwa. Walilazimishwa sana, tulikuwa kuna hali mbaya. Lakini pia mheshimiwa, hata hao wa Zanzibar waliozungumza hivyo, mkoa wa Tabora kwanza watu waliozungumza muungano ni watu 311, na mkoa kwa bara waliozungumza sana muungano ni Kigoma, watu 8,692. Angalieni sasa hivi jambo ambalo tunalizungumzia hapa leo. Lakini kwa Zanzibar, katika hao watu waliotaka muungano, waliozungumzia muungano, watu 25 sawa na asilimia 0.1 walitaka serikali moja. Waliotaka serikali mbili walikuwa watu 6,693 kwa mujibu wa Warioba, sawa na asilimia 34.6. Waliotaka serikali tatu au shirikisho ni watu 960 tu, sawa na asilimia 9. Na waliotaka serikali nne walikuwa 13. Waliotaka mkataba walikuwa watu 11,657. Mwenzangu ndugu Idrisa akazungumza hapa. Zanzibar tulikuwa makundi mawili, ama serikali mbili ama mkataba. Hakukuwa hata watu waliotaka serikali tatu. Leo kwa nini wamebadilika? Kwa nini tunakwenda hivi? Sasa mheshimiwa, mimi sipendi kutumia ile lugha ya kigeugeu au ya vijembe, lakini nafikiri wajumbe wenyewe mnaona kwamba jambo hili lilikuwa na mikono ya watu. Mheshimiwa, jana hapa kuna mheshimiwa alizungumza kwamba muungano huu unaibana sana Zanzibar kiuchumi na hakuna msaada wowote wa kiuchumi kwa Zanzibar. Bahati nzuri mimi niko serikalini kwa miaka 7 sasa, ni waziri. Kuna mambo, kero za muungano zipo na tunakiri kwamba zipo, na ndio maana tumekubaliana tufanyie marekebisho katiba yetu hii, likiwemo lile ambalo lilizungumzwa mwanzo asubuhi leo kwamba katika miaka ya 90 katiba yetu ilimtoa rais wetu wa Zanzibar kuwa makamu wa rais. Hili linazungumzika kama linavyozungumzika mengine, lakini lazima tuende na serikali mbili. Na mimi nitaomba katika wachangiaji hapa, watu wamesema kuna kero za muungano kwa serikali mbili, aje mtu aniambie tukiwa na serikali tatu kero hizi zitaondokaje? Maana tutakuwa na serikali nyingine ya tatu, si zitazidi kero hizi? Kama tuna ufumbuzi wa kuzitatua tukiwa na serikali tatu, bora tueleweshwe, tufahamishwe ili tuelewe. Lakini pia kuna mtu alizungumza kwamba kwa Zanzibar udogo wake na kwa idadi ya watu wake, tukiwa na askari 3,000 wanatosha kabisa, hawana pa kulinda zaidi ya Zanzibar ndogo. Lakini akumbuke pamoja kwamba ni ulinzi, lakini pia ni ajira. Sasa hivi Zanzibar tunafaidika sana na mfumo huu wa serikali. Kila ambapo Tumo. Na unapokuwa na muungano, si lazima kwamba askari wa Zanzibar abakie Zanzibar. Leo Zanzibar polisi wako Kagera, leo uhamiaji wako Tanga, leo jeshi wako Rukwa. Hizi ni faida za muungano. Sasa watu kama tunataka pale tukajikusanye pale tuajiri watu 20, tutakwenda wapi?
Dakika 3 Mheshimiwa.
Mheshimiwa, lengine, serikali hii ya muungano ambayo tunaidharau hapa leo, tulikuwa na tatizo kubwa la umeme Pemba. Kabla mradi wa Tanga Pemba, Serikali ya Mapinduzi ilikuwa kila mwezi inatumia milioni 800 kwa kuendeshea majenereta, lakini mapato ya Pemba kwa mwezi ni milioni 120. Lengine, wakati wa mradi wa umeme tulisaidiwa na Norway karibu dola milioni 60. Norway ametoa milioni 50, SMZ milioni 11, tukaishiwa. Rais wa Muungano akatupa dola milioni 5. Na wakati ilipokuja meli ya kuleta mzigo wenyewe wa waya, mamlaka ya bandari bara alituambia tuwalipe dola milioni 1. Tukazungumza na waziri wa miundombinu Mheshimiwa Kawamba wakati ule, meli ikaingia bure Tanga. Tumesaidiwa miradi ya barabara. Sasa hivi tuna bodi ya elimu Zanzibar inasaidia wanafunzi vyuo vikuu, lakini pia Wazanzibari wanapata fursa ya kusomeshwa na bodi ya elimu ya juu ya Tanzania. Na mimi nataka mtu mmoja aje apate ushahidi. Hivi bodi ya elimu ya juu ya Zanzibar na ya Muungano ipi inasomesha watu wengi?
Malizia Mheshimiwa.
Mheshimiwa, naomba nimalizie.
Malizia.
Mheshimiwa, kuna wajumbe walilaumu sana CCM hapa. Wengine wakasema miaka 50 haijafanya kitu, wengine halmashauri kuu ya taifa mwaka 83 ilivuruga. Lakini orodha naomba nitaje lao watatu, mheshimiwa niruhusu. Wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa mwaka 83 miongoni mwao Mheshimiwa Aboud Jumbe, Mheshimiwa Seif Sharif Hamadi, Mheshimiwa Mloo. Hao wote walikuwa wajumbe wa NEC na wengi wengi wao ndio ambao walisababisha kuwa na katiba ya 84 Zanzibar na kuifuta ile 79 ambayo ilikuwa inazungumza Zanzibar ni nchi. Sasa nani kafanya kosa? Kwa hivyo mheshimiwa, nimalizie kwa kusema hivi. Hapa tupo katika kutengeneza nchi yetu ya Tanzania. Tufanyeni marekebisho kwa mfumo wa serikali mbili, tuende mbele. Hakuna maana mheshimiwa, tunapozungumzia kero za miaka 50 sio zile za mwaka 64.
Maliza Mheshimiwa. Muda, maliza.
Nyingine ni mpya, wewe mwenyewe ni shahidi wa waziri umekuwepo, nyingine zinatukika zinakuja mpya, lakini hata tukiwa na serikali 5 6 kero zipo. Afadhali tuendelee na serikali mbili katika mfumo.
Asante. Naomba sasa nimwite Mheshimiwa Peter Kuga Mziray. Yupo?
Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipatia nafasi hii. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwepo hapa katika shughuli hii nzito kwa ajili ya Watanzania. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, mimi ni muumini wa serikali moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimezaliwa Tanganyika kabla ya uhuru, na tangu mwaka 1966 wakati nilipoanza darasa la kwanza mpaka leo mimi ni Mtanzania. Pasipoti yangu ni ya Kitanzania. Kwa hiyo unaposimama hapa na kuhoji uhalali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unahoji pasipoti yangu, unahoji utanzania wangu, unahoji mambo ambayo wakati wa miaka sisi tulipokuwa tunasoma miaka ya neema baada ya uhuru, mambo hayo sio rahisi kuyahoji. Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti, mimi niseme kwamba mwanzoni nilitegemea kwamba rasimu hii ingekuwa nzuri sana, lakini kuna mambo kwenye rasimu kidogo yameleta matatizo. Swala la kwanza, Ni kuwa na maraisi watatu. Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti, mimi mwaka 1983 mpaka 89 nilikuwa nchini Urusi, USSR Moscow. Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti, ungeniambia kwamba mwaka 91 USSR itasambaratika tusingekubaliana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu wa Mwenyekiti, sababu iliyofanya USSR kusambaratika ni kwa Rais Gorbachev kuandika kitabu chake alichokiita Perestroika, kwa Kiingereza ni kama Reconstruction, baada ya kualikwa na Reagan kwenda Marekani na kuona ubepari ulivyo, alivyorudi pale kaandika kitabu kile, na baada ya hapo akatoa nafasi ya kila nchi kuwa na rais wake. Kwa hiyo akawepo rais wa Russia, rais wa nchi zingine, pamoja na yeye akiwa rais wa USSR. Mimi nimeondoka mwaka 89 nikaajiriwa Wizara ya Kilimo. Mwaka 91 Gorbachev hana nchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti, tunapozungumzia nchi kusambaratika tusifanye mzaha. Dakika chache, miaka miwili mitatu, dola kubwa kama USSR. Wapo wenzangu hapa waliosoma USSR wanafahamu ni dola kubwa. Ukikohoa wakati uko hosteli, system inajua umekohoa. Sasa ilisambaratika kama mzaha tu. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti, niseme tu kwamba tusishabikie kuhoji mambo ambayo ni ya kubomoa. Ninachopenda na niseme wazi kabisa, sina matatizo na wanaopenda kuongea hapa maneno mengi sana, kutoa yale wanayotaka kutoa, lakini kwa nia ya kujenga. Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti, mimi niseme tu kwamba tulipokuwa kwenye kamati palikuwa na kundi lile la walio wengi na palikuwa na kundi la walio wachache. Kilichonisikitisha ikatokea ni kwamba kundi la walio wachache ni kundi fulani na kundi la wengi kundi fulani. Lakini niseme kwa kifupi, Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti, kuna kundi la wachache zaidi. Na kwa kukuhakikishia, mimi nilikuwa kamati namba 12. Ile bango kitita ya mambo ambayo tumezungumza, mengine mengi mazuri hayakufika hapa kwa sababu baada ya yale ya wengi na baada ya yale wachache ambao wachache wanajulikana, yale mambo mengine mazuri hayakufika hapa. Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti, hapa kuna wataalamu, kuna wasomi, kuna wastaafu. Mimi nimefanya kazi Wizara ya Kilimo baada ya kutoka Urusi miaka 12. Ni mtaalam, sio msomi, ni mtaalam. Kwa hiyo nataka kusema ni kwamba tunategemea katika kundi hili lililoko hapa tutoe mawazo mazuri ya kujenga nchi yetu. Na niseme wazi kwamba anayesema kwamba mjumbe aliyeko hapa ni mtu mmoja ana makosa sana. Kila mjumbe aliyeko hapa anawakilisha watu wengi sana. Kwa mfano mimi niligombea urais, nilipata kura karibu 100,000. Sasa uelewe kwamba nawakilisha watu wengi. Kwa hiyo ninachotaka kusema, ndugu Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, tuboreshe muungano uliopo. Sasa tatizo liko kwenye nini? Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti, ibara ya 34(1) ya katiba ya mwaka 77 ilitoa madaraka kwa mambo yote ya Tanganyika kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili la serikali ya Tanganyika kuvaa koti la muungano ni jambo ambalo hatuwezi kulinyamazia. Hili ni jambo ambalo linahitaji kutafutiwa ufumbuzi wake. Ni jambo ambalo ufumbuzi wake sio serikali tatu. Ufumbuzi wake ni kuangalia jinsi gani mambo ambayo sio ya muungano kushughulikiwa na mamlaka yake. Kwa mapendekezo yangu, Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti, mimi ningependekeza kwamba katika nchi yetu hii ya Tanzania tuwe na rais ambaye atashughulikia mambo ya muungano Na tuwe na waziri mkuu mtendaji mwenye mamlaka ambaye atapatikana kutoka kwenye chama ambacho kina wingi wa wajumbe kwenye bunge dogo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana hiyo basi, napendekeza kwamba tayari tunaweza tukafanya utaratibu wa kuwa na bunge lenye chemba mbili na chembo yasiyokuwa ya muungano. Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti, baada ya kusema hivyo, nasisitiza kwamba tukiwa na utaratibu wa namna hiyo, Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti, tutakuwa na viongozi wa kitaifa wachache, kwa maana ya kwamba tutakuwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye atakuwa amiri jeshi na mkuu wa nchi na ambaye anashughulikia mambo yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wakati huo huo tutakuwa na waziri mkuu mtendaji ambaye atashughulikia masuala yote ambayo siyo ya muungano.
Dakika 3 Mheshimiwa, malizia.
Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti, tukifanya hivyo tutarudi kwenye kipindi ambacho tulikuwa na makamu wa rais ambaye ni rais wa kutoka Zanzibar. Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti, kama tutafanikiwa tukafanya maridhiano na wenzetu wa Zanzibar ili nafasi ya makamu wa rais itokane na rais wa Zanzibar, nchi hii itarudi kwenye neema yake.
Maliza Mheshimiwa, malizia, muda umekwisha.
Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti, nije kwenye suala la ardhi. Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti, suala la ardhi kwa maoni yangu, baada ya kuangalia vyema linavyozungumzwa na Watanzania, nilikuwa napendekeza turidhiane na wenzetu wa Zanzibar, suala la ardhi liwe suala la muungano. Nina sababu kubwa, kwa sababu hatuwezi kuwa na amiri jeshi, rais wa nchi mwenye dola ambaye hana ardhi. Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti, naomba pia nizungumzie,
Sana Mheshimiwa, malizia, muda umekwisha. Umemaliza.
naomba niseme tu kwa kifupi, Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti, kwamba naunga mkono serikali mbili zilizoboreshwa. Asante sana.
Asante Mheshimiwa. Mheshimiwa wajumbe, naomba sasa nimwite Mheshimiwa Arfi. Mheshimiwa Saida Arfi yupo? Saida Arfi anachukua nafasi ya Mheshimiwa Halima Mdee, nimeambiwa wamekubaliana.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye ametuumba kama wanadamu, viumbe vilivyokuwa bora kuliko viumbe vingine, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametufadhili akili. Lakini Mwenyezi Mungu tukufu ametuambia pia katika vitabu vyake, baada ya kuwa ametupa akili, akatuuliza, je, hamna akili? Je, hamuwezi kutafakari? Haya ni maswali ambayo Mungu anatuuliza sisi wanadamu. Lakini Mwenyezi Mungu anajua ugumu wa mioyo ya wanadamu. Ndiyo maana katika maandiko matakatifu Mungu akasema, wana macho lakini hawaoni na wana masikio lakini hawasikii. Haya ni maneno makubwa. Ndugu zangu, tunalolifanya hapa ni jambo kubwa linalogusa ustawi na maendeleo yetu sisi na vizazi vyetu na nchi yetu. Jumba hili si jumba la kuja kupiga porojo na kusema yale ambayo pengine yanakuwa ni maudhi kwa watu wengine. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, ni lazima tukubali wakati na hali tulionao leo ni tofauti na miaka 50 iliyopita. Wakati zilipokuwa zikisema zidumu fikra za mwenyekiti, si leo tena. Huu wakati umebadilika, ni lazima tuangalie tunakwenda vipi. Lakini pia si wakati ambao viongozi tunaweza kuendelea kuwaamulia wananchi. Kinachofanyika hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni marudio yale yale ya kutengeneza katiba zile zile zilizopita, kwamba viongozi wanaoamulia wananchi wanataka nini.
Yamekuja maoni ya wananchi ambayo yanapigiwa kelele humu ndani. Kila mmoja anasimama katika ukurasa ambao anaamini anaweza akajenga hoja. Kuna watu ambao wanasimama kwenye ukurasa wa 57 ambao waliotoa maoni yao kwa mdomo ni asilimia 10.4. Wanasema ni kiwango kidogo, hakitoshelezi kuhalalisha mchakato huu. Lakini wako ambao wamesimama katika nyaraka zingine za tume ambazo zimeleta mkanganyiko mkubwa. Ukisoma takwimu za tume ya Jaji Warioba ukurasa wa 66, naomba kunukuu Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti kwa ruksa yako, inasema maoni yaliyoongoza kwa uchangiaji ni yale ya muundo wa serikali tatu, ambapo maoni 4 kati kila maoni 10, yani asilimia 37.2 yalipendekeza hivyo. Maoni yaliyofuatia kwa wingi wa uchangiaji wa muungano ni wa serikali mbili, asilimia 29.8, na muungano wa mkataba asilimia 25.3. Sasa Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kila mmoja anayesimama kujenga hoja yake hapa anategemea takwimu hizo hizo zilizotolewa na Mheshimiwa Jaji Warioba na tume yake. Maadam takwimu hizi haziwezi kuleta ufumbuzi wa tatizo tulilonalo, na kutokana na misimamo iliyopo, hatuwezi kutengeneza katiba itakayokuwa bora kwa taifa letu. Nini kifanyike? Kwa maoni yangu, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, jambo hili sasa lirudishwe kwa wananchi. Wananchi ndio waamue wanataka muundo gani wa serikali. Kisha sio kwa kukusanya maoni yao, kwa kupiga kura, kwa kuboresha daftari la wapiga kura, ipigwe kura ili tujue wananchi wanataka muundo gani wa serikali. Tutengeneze katiba ambayo wananchi wanaotaka. Tukiendelea na mchakato huu, tunatengeneza katiba ambayo sisi viongozi tunataka iwe, sio ile ambayo wanaotaka wananchi. Kwa hiyo maoni yangu, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, ni lazima turudi tena kwa wananchi. Na hili tumefikia hapa ni kwa sababu ya tatizo la wasomi. Wasomi wamekuwa wakituhangaisha sana. Hapa wamenukuliwa wasomi mbalimbali mashuhuri, lakini wasomi hao hao wana kauli ambazo zinakinzana. Unamkuta Profesa Shivji anaunga mkono hoja ya serikali tatu na anaunga mkono hoja ya serikali mbili. Kila mmoja akija hapa anamtegemea na anamnukuu mtu yule yule, mtu ambaye anatuyumbisha. Kwa hiyo ni lazima tuangalie sasa tunakwendaje. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, mimi nilipoapishwa nilipewa nyaraka za kufanyia kazi. Miongoni mwa nyaraka nilizopewa kufanyia kazi nilipewa katiba mbili: Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 na katiba ya Zanzibar. Nimeambiwa nije ndani ya jengo hili kwa ajili ya kujadili katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Upande mmoja nina katiba ya Zanzibar kama nchi. Nchi ya pili ambayo inaotaka kutengeneza muungano iko wapi? Ni swali ambalo ni lazima tujiulize. Kama sisi tumekuja kutengeneza katiba ya Jamhuri ya Muungano, ni maana tunaviunganisha vitu viwili. Tuna kitu kimoja kinachoitwa Zanzibar, kitu cha pili hatukifahamu. Unaposema Tanzania bara kama nchi, kitu ambacho sitaki kuamini, ni lazima tu establish kwanza uwepo wa serikali ya Tanganyika. Na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, si jambo la kubahatisha. Tumefanya muungano wa nchi mbili huru, Jamhuri ya Watu wa Zanzibar na Jamhuri ya Tanganyika mwaka 1964 tarehe 26 Aprili. Tumepata jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Oktoba 1964, miezi michache tu baada ya muungano. Lakini Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, cha kuchangaza, ilipotengenezwa katiba ya kwanza ya muda, Interim Constitution ya 1965, wakati jina la Tanzania tayari lilikuwa limepatikana, katiba hiyo inaendelea kuitambua nchi ya Tanganyika na Zanzibar. Watu hawa hawakuwa na maarifa, watu hawa hawakuwa na ujuzi, Watu hawa hawakujua kwamba sasa hatuna Tanganyika na Zanzibar, tuna Tanzania. Wakatengeneza katiba ya muungano ya shirikisho la Tanganyika na Zanzibar, the Union of Tanganyika and Zanzibar. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania ambayo sasa Tanganyika ambayo sasa inaitwa Tanzania bara imekuja kuonekana 1977. Katika katiba hii ya mwaka 77 ndiyo neno Tanzania linakuja kuonekana ambalo limeasisiwa toka mwaka 64. Kwa kipindi chote hicho, kwa nini Tanzania ilikuwa haitumiki? Ni maswali ambayo tunapaswa tujiulize na tupate majibu, kwamba wenzetu waliotutangulia, viongozi waliokuwa kabla yetu, maarifa yao yalikuwa ni madogo au walisimama kwenye ukweli? Na kama bunge hili halitasimama kwenye kweli, basi hakika tutalibomoa taifa. Ni lazima tusimame kwenye kweli, na kweli ndio itamalaki kwamba nchi zilizoungana zilikuwa mbili, Tanganyika na Zanzibar.
Dakika 3 Mheshimiwa.
Tunakwendaje baada ya muungano? Ukija ukasoma katiba ya Zanzibar, kwa bahati mbaya sana, si jambo la kujivunia wala la kufurahia. Katiba hii inaukana Utanzania. Wenzetu wa Zanzibari wanajitambulisha utaifa wao kwamba wao ni Wazanzibari na si Watanzania kwa mujibu wa hii katiba. Kwa hiyo tatizo si dogo kama tunavyolitazama. Ni tatizo ambalo linahitaji mjadala mpana wa kutulia, wa kutafakari, lakini huu wa kupigana vijembe humu na watu wazima kutukana, kwa kweli hatuwezi kulijenga taifa. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti,
Malizia.
ninataka kumalizia kwa kusema kwamba hati ya muungano ni jambo la kufurahisha. Mheshimiwa Mwenyekiti ametangaza kwamba pengine kesho tunaweza kugawiwa hati ya muungano, na kama imefika litakuwa ni jambo jema, lakini nataka nipate ithibati kwamba tume zote zilizopita, tume ya Kisanga, tume ya Nyalali na tume ya Jaji Warioba, hawakupata kuiona hati hii, na mwenyekiti amesema hati hii imegushiwa. Je, tutahakikisha vipi kwamba hati itakayowasilishwa kweli ni hati ile ya asili ya muungano? Nakushukuru Makamu Mwenyekiti.
Waheshimiwa wajumbe, naomba sasa nimwite Mheshimiwa Mohamed Aboud Mohamed.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, na mimi nikushukuru kwa kunipa nafasi. Na Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, niseme tu kwamba baadhi yetu humu tumeanza kupotosha ukweli, kujenga hoja za kufitinisha na kugombanisha kati ya Zanzibar na bara, jambo ambalo sisi wenyewe tunaelewa na naamini tofauti hizo na mipango hiyo iliyofanywa tunaigundua na hatutogombanishwa, tutaendelea kufanya shughuli zetu vizuri. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, rafiki yangu hapa aliyetangulia kusema, ndugu yangu Said Arfi, alisema kwa nini tusirudi kwa Watanzania kuwauliza kama muundo gani wengewafaa. Mheshimiwa, nimkumbushe tu kwamba kazi hii ilishamalizwa kufanywa. Tulipofanya uchaguzi wakati 2010, CCM ilikwenda na ilani yake ikaonesha serikali mbili. Na katika kuhakikisha kwamba bado CCM inaungwa mkono, juzi Kalenga mmeona na Chalinze mmeona. Kwa hivyo Watanzania hawana haja ya kuulizwa tena kwa jambo hili, wanajua kwamba msimamo wao ni serikali mbili. Na niseme tu, katiba ya Zanzibar haiukani Utanzania. Mimi ni Mtanzania na pasipoti yangu ni ya Tanzania. Kwa hiyo tusipotoshe potoshe maneno kwa maksudi. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kuna watu hapa wamesema katika hizo lugha za kupotosha kwamba Muungano inaibana Zanzibar kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe historia ndogo. Nini tatizo la Zanzibar kiuchumi? Zanzibar muda mrefu tumetegemea zao moja la karafuu, ndio chanzo cha tatizo letu. Katika mwanzoni mwa miaka ya 80 bei ya soko la karafuu ilishuka kutoka dola 9,000 kwa tani mpaka dola 600 800 kwa tani. Na vile vile uzalishaji wa karafuu ulishuka katika miaka ya 60 na 70, tukizalisha tani 24,000 kwa mwaka ikafikia kuzalisha tani 3,000 5,000 kwa mwaka. Kwa hiyo hapo kilikuwa chanzo kikubwa sana cha kuyumba uchumi wa Zanzibar. Na katikati ya miaka 80 tulifanya maamuzi ya maksudi ili kuona uwezekano wa sekta nyingine zitakazosaidia katika kuimarisha uchumi wa nchi yetu. Na katika hizo moja ilikuwa utalii, nitaeleza baadaye. Mheshimiwa, sababu ya pili nyingine iliyoyumbisha Zanzibar kiuchumi ni tofauti zetu za kisiasa. Tulitofautiana kwa muda mrefu, tukasusiana na kukasimiana, na bahati mbaya zaidi baadhi yetu tulikuwa hatuko tayari kushiriki hata shughuli za maendeleo ambazo zinaanzishwa na serikali, na wengine tulikwenda nchi mbalimbali ulimwenguni kwenda kuomba Zanzibar isisaidiwe. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ilisababisha matatizo makubwa sana ya kiuchumi Zanzibar. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi sasa tunatumania sana utalii kwa ajili ya kuendesha uchumi wa Zanzibar. Lakini badala ya kuona umuhimu wa utalii na kuona kwamba utalii unahitaji utulivu mkubwa, baadhi yetu tunashabakia kufanya vurugu ambazo vile vile zinasababisha kasi ya utalii kupanda na kusababisha kuyumba kwa uchumi wetu. Wako watu wanafanya maandamano bila vibali, watu wanafanya hujuma, wanachoma moto barabara, wanachoma moto nyumba za ibada, wanachoma moto mali za watu, za serikali, za binafsi. Lakini baya zaidi, kuna mtindo umejitokeza, wanatia watu acid, hata wageni. Sasa mambo hayo ndio matatizo yetu ya kiuchumi. Tusitafute mchawi, tusitafute mchawi kabisa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefurahia kitu kimoja kwamba rasimu yetu hii imetoa fursa pale ambapo upande mmoja wa muungano unahisi unabanwa au na matatizo, huu ndio wakati wenyewe kusema hayo matatizo yenyewe. Kuja hapa ukaruka kama kunguu hakusababishi kujenga hoja. Hapa inachotakiwa uje ueleze ni vipi matatizo yapo na tuko tayari kusikiliza ili turekebishe. Nia yetu ni kuimarisha muungano. Tumesema hapa, makamu mwenyekiti, kwamba si vibaya hata kidogo katika kamati zetu unapoona kuna hitaji ya kufanya amendment, fanya, rekebisha lile unaona tatizo lifanyike ili tusawazishe. Nia yetu ni kuwa na muungano wa serikali mbili utakaondoa manunguniko. Sasa inakuwa ni kustajabisha sana, kila inayekuja ananungunika ananungunika sana.
Dakika 3 Mheshimiwa.
Mheshimiwa, manunguniko hayatusaidii. Lakini kubwa niseme tena moja, Mheshimiwa, kuna wenzangu hapa wanajenga hoja, wanasema shirikisho hili litaimarisha muungano. Haliwezi kuimarisha muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi sasa juzi juzi wakati tume hii ya kusikiza maoni ilipokwenda kusikiza maoni kule Zanzibar, watu walikuja na maoni hata ya serikali nne. Mnajua maana yake nini? Walisema wanataka serikali